Msikilizaji na mtazamaji wa Hope Media ECT, ni kukaribishe tena katika wasaa huu mzuri katika mfululizo wa siku 40 za maombi. Na katika wakati huu mzuri ni kukaribishe uweze kuungana nami tunapoenda kubarikiwa kwa njia ya maombi, tunapoenda kubarikiwa kwa njia ya sala, tunapomwendea Mungu wetu wa mbinguni. Na hivyo tunapoanza kabisa kipindi chetu cha siku hii ya leo, nikukaribishe tuweze kuomba ili tuweze kuanza kipindi chetu. Tuombe. Asante Mungu wetu na Baba yetu unaishi mahali pa juu mbinguni. Tunashukuru kwa nafasi nzuri na njema ambayo umetupatia mpaka wasaa huu. Wakati huu mzuri wana wako tunapokuja mbele zako, tafadhali sikia na ukubali maombi yetu. Kuwa pamoja nasi tunapoanza kwa mwanzo wa kipindi hiki mpaka mwisho, kwani tunaomba na kushukuru katika jina la Yesu Kristo. Amina.
Jina la Yesu ni la thamani sana, hakuna kamwe tena jina kama hili, ni tumaini pekee la dunia. Wakati dhoruba na mashaka vimetanda, tumai pekee limebaki kwake Yesu tu, dunia haina msaada. Kwake tutapata faraja, amani. Tulihifadhi mioyoni jina hili, tumai pekee limebaki kwake Yesu tu, dunia haina msaada. Kwake tutapata faraja, amani. Tulihifadhi mioyoni jina hili. Na hata mwisho wa safari ya dhiki, tutakutana mbinguni mbele zake. Ni amani siku hiyo, furaha, tutasujudu na kusifu jina hili. Tumai pekee limebaki kwake Yesu tu, dunia haina msaada. Kwake tutapata faraja, amani. Tulihifadhi mioyoni jina hili, tumai pekee limebaki kwake Yesu tu, dunia haina msaada. Kwake tutapata faraja, amani. Tulihifadhi mioyoni jina hili, tumai pekee limebaki kwake Yesu tu, dunia haina msaada. Kwake tutapata faraja, amani. Tulihifadhi mioyoni jina hili.
Tuombe.
Uhimidiwe Baba mfalme wa amani, uketie mahali pa juu mbinguni. Tunasema asante kwa maana fadhili zako, tunasema asante kwa upendo wa pekee juu ya maisha yetu Baba. Masaa na wakati tena kama huu tunakuja mbele zako tukileta viongozi wa nchi yetu Baba, kuanzia ngazi ya chini hadi ngazi ya juu. Tunakabidhi mikononi mwako mkuu wa wilaya, rais wetu na viongozi wote kwa ujumla. Zidi kuwa pamoja nao, zidi ukawabariki na kuongoza. Wapatie hekima ya kimbingu ili waweze kuongoza kwa upendo na amani. Tupatie upendo, tupatie amani katika nchi yetu. Tukiomba na kushukuru kwa kupitia jina la Yesu Kristo, amina.
Tuombe. Tunakushukuru Baba yetu mtakatifu uishiye mahali pa siri juu mbinguni. Tuna kila sababu ya kulisifu na kulitukuza jina lako, maana umekuwa mwema kwetu siku zote za maisha yetu. Jina lako litukuzwe. Muda huu nakuja mbele zako Yesu tukiwa na mahitaji yetu, tunakuomba utusaidie sawasawa na mapenzi yako. Muda huu Yesu tunapokuja mbele zako, tunaomba kwa ajili ya amani duniani, sehemu zingine zimekuwa na vita za hapa na pale. Yesu, tunakuomba amani yako itokayo juu iweze kushuka na kuweza kutawala sehemu mbalimbali. Kuwa pamoja nasi sisi sote sasa na hata milele, katika jina la Yesu, amina.
Tuombe. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu kwa rehema na fadhili zako, na masaa kama haya tuna kila sababu ya kulisifu na kulitukuza jina lako, ya kuwa umekuwa mwema kwetu katika maisha yetu. Na wasaa kama huu naweka marafiki zetu, ndugu, jamaa na majirani, lakini pia familia zetu. Tunakusihi Mwenyezi Mungu uzidi kuwatendea mema, uwabariki katika shughuli zao na kila namna ya maisha wanavyokuwa wakitembea nayo. Na zaidi sana Mwenyezi Mungu tunakusihi kusudi lako likatimie ndani ya mioyo yao. Lakini zaidi sana Mwenyezi Mungu, rehema zako na fadhili zako zikazidi kuwa pamoja nasi katika maisha yetu. Tunakuomba tukiamini ya kuwa utatenda sasa na fadhili zako, utatenda sasa na mapenzi yako, maana tumekushukuru na kukuomba kupitia jina lako Yesu Kristo. Amen.
Jina la Yesu ni la thamani sana, hakuna kamwe tena jina kama hili, ni tumaini pekee la dunia. Wakati dhoruba na mashaka vimetanda, tumai pekee limebaki kwake Yesu tu. Dunia haina msaada, kwake tutapata faraja, amani. Tulihifadhi mioyoni jina hili, tumai pekee limebaki kwake Yesu tu. Dunia haina msaada, kwake tutapata faraja, amani. Tulihifadhi mioyoni jina hili. Na hata mwisho wa safari ya dhiki, tutakutana mbinguni mbele zake. Ni amani siku hiyo, furaha, tutasujudu na kusifu jina hili. Tumai pekee limebaki kwake Yesu tu. Dunia haina msaada, kwake tutapata faraja, amani. Tulihifadhi mioyoni jina hili, tumai Baki kwake Yesu tu, dunia haina msaada. Kwake tutapata faraja, amani. Tulihifadhi mioyoni jina hili. Tumai pekee limebaki kwake Yesu tu, dunia haina msaada. Kwake tutapata faraja, amani. Tulihifadhi mioyoni jina hili.
Natumaini umebarikiwa katika kipindi cha siku hii ya leo ndani ya mfululizo wa siku 40 za maombi, na nikukaribishe tena kwa kipindi kinachofuata. Na hivyo tunapohitimisha kipindi cha siku ya leo, tufumbe macho tuweze kuomba. Asante Mungu na Baba yetu wa mbinguni, kwa kuwa umekuwa pamoja nasi tangu mianzo ya kipindi hiki mpaka wasaa huu tumeweza kufika hitimisho. Mungu wetu wa mbinguni, tunaendelea kulihimidi na kusifu jina lako. Endelea kuwa pamoja nasi, kwani tunaomba na kushukuru katika jina la Yesu Kristo. Amina.